The show tonight, let's take a look at the video of the week in context of what we have been discussing tonight, the Tawe movement and the proponent.
Watu wanaitana bwana, wanatoka kule, wanatoka Kericho, wanatoka Nandi, wanatoka Uasin Gishu, wanatoka Kiambu, wanakuja kudiscuss mimi hapa Nairobi. Mimi nisema wakati huu mimi nawajua, maana nimekuwa kwa serikali miaka, mimi najua hata kuelewa kuliko hao jamaa. Wengine wako tu kwa serikali zaidi, lakini wamekuwa tu kwa bunge. Mimi nimekuwa kwa executive miaka 26. Naelewa vile watu wanakaa walikuwa ndani ya serikali. Si ndio? Na mimi naona vile watu yangu wanakaa. Tumesema ile safari tunaianza saa hii. Watu wapende wazi. Maana sisi hawakutuomba ruhusa wakiweka umoja yao. Sisi hatuombi mtu ruhusa weka umoja yetu. Si ndio? It's as simple as that.
Trans Nzoia governor, first term governor, and the deputy party leader of the DAP Kenya party. The party leader has just left, Eugene Wamalwa. Thank you so much for watching tonight. But I'd like to remind you tomorrow night what will be happening right here on the round table or in studio. My colleague Ashley Mazuri will be sitting down with Senator Crystal Asige. She is nominated Senator Azimio, sitting at the Senate. A lot to talk about tomorrow. She's so passionate about gender. So look out for that discussion tomorrow night with my colleague Ashley Mazuri. My name is Ken Mijungu. On behalf of the whole team, Meresha waiting on sign language tonight. Thank you so much for watching. Remember, the floods are still here. The rains are still here as much as the schools are opening. Be safe. Don't cross flooded waters. And if you can save someone, please do it. Have a good night. God bless.